Endelea kwa mastaa wetu wa Bongo kufuatia mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani na matukio yote ambayo mastaa wetu wa Bongo wanaendelea kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndivyo vitu ambavyo nimekukusanyia katika video hii hapa ya leo. Na tukianza na Wema Isaac Sepetu, bana, tulionaga ile tifutifu bifu lile balaa la Whozu na Wema, na kama mnavyojua hawa ni wapenzi na wamekuwa katika mahusiano kwa kipindi kirefu kidogo, na juzi kati Wema alipata deal, na hii ni baada ya Wema na Whozu kugombana kipindi kile. Sasa juzi kati akawa amepata deal, so akapata wasaa pia kukutana na waandishi wa habari, na hapo alipata kuzungumza mengi sana na waandishi wa habari. Of course alikuwa anatangaza duka ambalo linauza nguo za stara, kwa hiyo na yeye pia akawa amevalia stara kama ambavyo unaweza kuona hapo. Na swali ambalo aliulizwa, moja kati ya maswali ambayo aliulizwa kuhusiana na yeye mwenyewe, aliulizwa nini kinaendelea kati yake na Whozu. Je, kutokana na kile kipigo ambacho alipatiwa na Whozu, anaendelea na mahusiano na Whozu? Wema amekiri kusema kwamba hataki kuzungumza chochote kuhusiana na hilo, na hilo ni baada ya kuonekana akiwa pamoja na Whozu. So hawezi kuzungumza baya lolote, hawezi kuzungumza hatua yoyote ambayo alichukua ama anaendelea kuchukua juu ya unyanyasaji ule ambao aliupitia. Mwenyewe anasema kwamba yeye mwenyewe hakupigwa, so amekanusha. Na baadaye wakaonekana kuwa katika hali kama hii wanakisi. Ilikuwa ni baada ya futari hapo, wamekaa pamoja, wanaongea kwa mahaba kabisa, na hiyo ndio hali iliyoko kwa Wema pamoja na Whozu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani. Of course Wema amejitahidi sana kujistiri, Whozu naye amevalia zake kibagara. Whozu si Mkristo wewe, au ushabadili dini, ushachange gia angani mzee baba. Anyway, yote kwa yote wao wenyewe ndio wanafahamu kitu gani ambacho kinaendelea. So mwezi wao mtukufu ndio unaenda kama ambavyo nyi wenyewe mnaona bwana hapo. Kwa upande wa dadako hapa, mfanyabiashara ambaye amepata umaarufu wa kiasi kikubwa kidogo hapa Bongo baada ya kutrendishwa na Gigy Money, na yeye pia katika swala zima la mwezi wake mtukufu wa Ramadhan yuko busy sana na biashara, ana promote biashara zake, lakini anaonekana kuwa happy sana na kila kitu ambacho kina happen kwenye maisha yake. Lakini vile vile kubwa kuliko ambalo limemfanya pia kuingia kwenye hii list ni kwa sababu ya stara ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa. Kumbuka kwamba huyu alikuwa ni Mkristo na akabadili dini na kuingia katika dini ya Kiislam, na ameolewa na kijana wa Kiislam, na sasa hivi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana kuishi misingi ya kidini, na ndio maana hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti picha ambazo yuko katika mavazi ya stara sana. Na ukiachana na hizo picha tu, lakini pia anauza nguo za stara pia. Kwa hiyo kama mnavyojua dada yenu hapa anauza kila kitu, yani ameshindwa tu kuuza roho za watu, lakini kila kilichobaki unachokijua wewe ukikitaka basi kiko nchi gani, ataenda kukufuatia huko. So tumeona akiuza vyombo kama hivyo, ma hotpot ya gharama kweli kweli, hayo mabirika na majagi ya gharama kama mnavyojua yanapendeza kweli kweli, akiwa katika meza kufuturia pale. Mmeona ma hotpot hayo, bila 600,000 hapo hujang'oa hotpot bado. Kwa hiyo amekuwa akiuza vyombo, amekuwa akiuza pia cosmetics, amekuwa pia akiuza vitu vingine mbalimbali, utuli, mambo ya kunukia hayo, yani chochote ambacho kinakuja mbele yake yeye yuauza. Lakini kubwa kuliko ni kwamba anauza nguo za stara, kitu ambacho mimi pia nimependa. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi anakuwa anasaidia watu wengi sana kupendeza. Natamani kama dunia nzima ingekuwa inaishi kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ambavyo unakuwa unaishi jamani. So huyu ni Niffer na mwezi wake mtukufu ndio umekuwa kama hivyo, amekuwa akijitahidi kweli kweli kwenye swala zima la kujistiri. Kwa upande wa Zuchu, mabaya yanamkoma kweli kweli katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani. Sambamba kabisa ama sanjari na Diamond Platnumz, wote wamekuwa ni watu ambao wanavaa mavazi ya Kiarabu sana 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 sana. Na mimi napenda Zuchu kwa sababu unajua Zuchu ana jina kubwa, Zuchu ana fan base kubwa. Of course tangu Ramadhani inaanza alikuwa ameachieve picha zake zote katika ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu nyingine mnaelewa kwamba hazina maadili. Kwa hiyo imembidi kuachieve zile picha yani ni kama zimefutika hivi, lakini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani I hope picha zote atazirudisha kwa sababu amezihide tu, kwa hiyo zitakuja kurudishwa. Lakini kitu ambacho mimi napenda ni kwamba sasa hivi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi anahakikisha anajistiri, na hii inakuwa ina inspire sana vijana wengine, wasichana wengine kuweza kujistiri. Unajua Kuna baadhi ya watu wengi wakiona mtu maarufu anafanya kitu, basi na wao huona ama hukua inspired na kutaka kufanya kile kitu ama kujaribu kile kitu, na wanaona kitakuwa labda kina umuhimu ama kina faida fulani, kwa sababu mpaka mtu maarufu amefanya, mtu anayemtazama amefanya, so wanaamini kwamba huenda iko kitu kikawa ni kitu fulani vya amazing. So kongole kwa Zuchu, na natamani ingekuwa hivi siku zote, sio katika mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Wangefanya hivi siku zote wangetisha sana. Huyu hapa Yami TZ, na yeye pia katika mwezi huu mtukufu maabaya bwana hayakaliki tena kabatini, maabaya yanameremeta kwenye miili yao, yamenyoshwa vizuri, kitu ambacho pia kinaendelea kuinspire watu wengine, na mwezi wake mtukufu wa Ramadhani unaenda vizuri kabisa kutokana na aina ya lifestyle ambayo mwenyewe amechagua. Sasa hivi vitovu havikai hadharani mpaka mwezi utakapoisha, I hope, kwa sababu imekuwa ni kama desturi ya mastaa wengi kuweza kujistiri na kufanya mema na kusisitiza watu wengine kufanya mema unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mwezi mtukufu kuisha, basi hatuonagi tena hayo mahubiri ya watu tendeni mema, wao wenyewe kujistiri kwa ajili ya kuinspire watu wengine. So tunaamini hata hawa tunaowaona basi huenda ikawa hivyo hivyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wataendelea kuishi maisha yao mengine. Huyu hapa anaitwa Asha Salum aka Kidoa Salum ama Tima kama anavyofahamika katika tamthilia ya Huba, na huu ni mwezi mtukufu kwa upande wake. Yeye ameamua kujistiri pamoja na mtoto wake, kama mnavyoona viabaya vya watoto, nakwambia sijui hata amekitoa wapi, na hapa sioni kama ametag page yoyote ambayo imemvalisha yeye ama kumvalisha mtoto wake. Tima yeye bwana, mimi binafsi nimependa sana abaya lake. I don't know, labda mimi I'm in love na maabaya ya design hii, yanakuaga ni kama chiffon, sio chiffon, yani anakuaga na kitamba fulani very smooth, kinanyokaga vizuri sana ukikipiga zako pasi, basi mtu ukivaa hiki alafu ukajipuliza utuli fulani hivi wa Kiarabu ama kujifushaudi, basi unakuwa una damshi mara 100 zaidi. So Tima Ramadhani yake ndio iko kama hivi, amependeza kweli kweli jamani. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa sababu tukiachana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mimi naamini kuna mavazi mengine Tima ataendelea kuyavaa kwa sababu ndiyo brand yake. Sijui, I don't know, hivi inakuwa ni brandi, watu wanajibrandi ama waga wanafanyaje kuvaa yale mavazi ambayo kidogo yanaacha kamwili wazi, unajua swaga swaga zile, inakuwa ni brand I hope. So mwezi utakapoisha basi tusije tukashangaa kumuona Asha hapa akiwa katika mavazi yake ya kawaida ambayo tumezoea kuyaona katika page yake ya Instagram. Sije mkastuka. Maanake hii sio kama kuokoka kwamba mtu akiokoka basi nyendo yake itabadilika moja kwa moja. Hii ni kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kubwa kuliko pengine wengine wanafanya bila kujua ni wana inspire watu wengine kuweza kujistiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na natamani wangeendelea kufanya hivi hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuweza kuinspire tabia njema na matendo mema kwa vijana wetu, vijana wenzetu wa hapa Bongo. Bwana, huyu ni mama yake mwenyewe, anasema akiwa na malkia wake wa nguvu, na nadhani mama yake, maana yake mama yake Tima waga ni bado binti. Yeah, hawa ni watu ambao sidhani hata kama fote fulani hivi wameipita, wako hapo. So guys, hao ndio mastaa wetu bwana kufuatia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimependa sana dress codes zao, nimependa sana lifestyles zao kwa wale ambao wamefanya mema, lakini sizungumzii kwa wengine ambao wameenda tofauti na hapo. Kwa waliofanya mema, mimi I really appreciate, na nadhani pia ni jambo zuri kama vijana wengine ambao tumekuwa tukiwafuatilia master wetu kwa ukaribu na kwa uzuri, basi tuchukue yale yaliyo mema na ambayo si mema tuache nayo, kwa sababu sisi sote ni binadamu, au sio? Hatufai kuhukumu yoyote, na kila mmoja atakuja kuhukumiwa na Mola wake, lakini vile vile kila mmoja bwana atasimama peke yake siku ya hukumu, kila mmoja atasimama peke yake. Kwa hiyo wewe ni vyema ukajiangalia wewe kama wewe, ukajitakasa nafsi yako, ukajiandaa kivyako vyako, lakini ukiona jema sehemu limekuinspire unaweza ukaiga, lakini ukianza kupopoa mawe watu, oh huyu kafanya hivi, mbona kafanya vile, oh huyu hivi, hapo utakuwa sasa unabeba na mizigo ya watu wengine. Make sure unabeba tu mizigo yako peke yako, unajitakasa, unajisafisha na kujiandaa kwa ajili ya siku ya kiyama bwana, kwa sababu mbinguni ama motoni ni wewe peke yako ndio utakaye kwenda, na ni wewe peke yako ndiye ambaye utatakiwa kuchagua ni njia gani sahihi ya kuifuata. Je, wataka kwenda mbinguni we Basi fuata yale yanayokutakikana ili kuweza kufikia pale ambapo wewe mwenyewe wataka kufika. Na wataka kwenda motoni, basi tia bidii ili uweze kuingia motoni kwa raha zako mwenyewe. Kwa sababu maisha ni kuchagua jamani, au sio? So guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.